Pisha tu.
Kwa jina naitwa Hajra Mungula na nimekuja kama mwakilishi wa Mohamed Mustafa Yusuf Ali. Mimi katika hili swala Mohamed amesafiri kidogo kwa sababu hizi taarifa zilipatikana jana usiku na alikuwa tayari ana safari.
Yeye yuko wapi Mohamed?
Kwa Mohamed ameshindwa kufika na kiuhalisia wakili wake anamwakilisha sasa hivi naye yuko mbali, kwa hiyo ameniomba mimi nije kwa kuwa nalifahamu hili swala. Swala hili mimi nilikuwa namwakilisha Mohamed hapo nyuma na mpaka sasa hivi nalifahamu, nimelifanyia kazi, na mwanzo wake ni kama alivyoeleza dada Alice kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja Mohamed alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Rugaibula ambaye ni mume wa dada Alice. Na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara 5 au 7. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu nadhani anaitwa Deli na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani ya nyumba, na tulikuwa tumemshauri Mohamed kwamba huyu mama sasa hivi ni mjane na ana watoto. Nimekutana na dada Alice mara ya kwanza City Mall, nikakutana naye tena City Mall akiwa na wakili wake anaitwa Musiga. Kikao cha mwisho tumekifanyia hapo Golden Fork, na yeye ndo alichoose hiyo sehemu akasema ni karibu na kwake. Nia ni jinsi gani tunafanya usuluhishi. Mohamed alikuwa hayuko, alikuwa na mwakilishi wake. Yule mwakilishi alifikia stage akamwambia dada Alice, tupe ofa ni kiasi gani. Ukweli ni kwamba boss Mohamed na dada Alice wamekuwa wakivutana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kifupi nilikuwa naomba nitoe historia ya kiwanja namba 891 Msasani Beach. Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umiliki katika kiwanja hiki, kiwanja namba 891 Msasani Beach, ina hati namba 49298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii. Na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja. Kwa CLP naomba nisitaje, ndiye tuliyommilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited, na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Rugaibula. Justice M Rugaibula ambaye nadhani ni mume wa mama. Na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Rugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Rugaibula kwenda kwa Mohamed Mustafa Yusufali mwaka 2011, ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana. Na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco. Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012 ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021, 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili. Lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake.